CDF Mkunda, mkuu wa majeshi, alituambia mbele ya rais kwamba kuna raia wa nchi katika nchi hii, raia wa nje ambao sio raia wa nchi hii wamepewa nafasi za uteuzi ndani ya serikali na wengine wako ndani ya serikali, wamepata kazi ndani ya serikali. Unajuaje kama hawa wanaoteka? Kwa sababu utaratibu wa kutekana sisi sio utaratibu wetu, sio nani yetu, sio utamaduni wetu. Umeibuka tu ghafla. Je, unafikiri kwamba hao hatuwezi kuamini kwamba hao wanaoteka sio raia wa nchi hii? Au ndio raia wale ambao mheshimiwa nani CDF Mkunda alituambia kwamba kuna raia ambao sio wa nchi hii? Kwa sababu sio kawaida. Hivi kweli Watanzania sisi kwa huruka zetu sisi, unaweza ukachukua mbwa ukaenda kumngatisha mtu? Yaani kwa sisi Watanzania, huruka zetu sisi Watanzania tulivyozaliwa, tulivyolelewa, nani anayeweza kuchukua mbwa akaenda kumngatisha Mtanzania mwenzie? Hawa wanafikiri wanaofanya matendo haya sio raia wa nchi hii. Inawezekana ni raia wale wa nje ambao wamejipenyeza kwenye majeshi yetu labda kwa sababu hii sio mimi, sizungumzi mimi. Ile siku mimi nikizungumza, huyu anayezungumza, nazungumza taarifa. Hivi nani aliyeisoma hiyo taarifa ya CDF Mkunda? Unajua ni akina nani ambao wameteuliwa katika nchi hii ambao sio raia wa nchi hii? Unajua ni akina nani? Kama watu wamefikia level ya kuteuliwa kwenye uongozi, kwenye ngazi ya maamuzi ya nchi, unajua ni akina nani ambao sio raia wa nchi hii? Halafu watu mnakaa tu. Nilitegemea baada ya ile taarifa ya CDF Mkunda nchi nzima ingenyanyuka. Nchi nzima ingenyanyuka kudimandi kwamba ni akina nani hao, tuambiwe. Baada ya ile taarifa miaka miwili, leo tunashuhudia watu wanapotea kila sehemu, wanapigwa risasi, wanapelekewa mbwa, mbwa kabisa, mbwa, unaenda unangatishwa. Jambo la kawaida hili. Nyinyi Watanzania nyinyi, sisi tumelogwa wapi sisi? Yaani ningekuwa na uwezo ningewacharaza mboko nyinyi Watanzania, maana sio jambo la kawaida nyinyi. Mambo makubwa kama haya mnashindwa kuyazungumza, kuyakemea na kuyakataa kabisa kwa dhati ya mioyo yetu. Na nyinyi viongozi, kwa nini mnaruhusu mambo kama haya? Jambo hili ni jambo la ovyo sana. Lakini jambo jingine ni swala la mikopo. Mnakumbuka nchi hii tumekopa sana. Na hili swala la mkopo liliondoka na spika wa bunge Job Ndugai, mnakumbuka? Alizungumza tu tunakopa sana. Pyu! Chali uongozi wa bunge akapigwa chini, kaleta mtu mwingine. Lakini je, tunakopa? Kukopa tunakopa kweli? Ndio tunakopa zaidi ya shilingi trilioni 10 na bilioni mia, trilioni 107.7. Alafu sasa na mwaka huu kwa mujibu wa taarifa ya serikali imependekeza kwamba tutakopa shilingi trilioni 15. Maana yake mwaka kesho tutakutana deni la shilingi zaidi ya trilioni 123, karibia 124. Si ni kweli? Nchi ngumu sana hii. Tujiulize sasa, hizi fedha zilizokopwa zimeenda wapi? Ni nani aliyefaidika na hizi fedha zilizokopwa? Nani anayejua? Kuna mtu anayejua? Tunahitaji ni forensic audit ya deni la taifa. Tunahitaji forensic audit ya deni la taifa, tujue kwamba hizi fedha tumezikopa ndio zimeenda wapi. Isije kuwa tumezikopa hizi fedha halafu zimeenda kwenye mikono ya watu. Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya CAG, waziri wa fedha, kuna amekopa zaidi nje ya bajeti bila idhini ya bunge zaidi ya trilioni 3.9. Trilioni 3.9. Hiyo ni sio takwimu zangu mimi, takwimu za CAG. Mkitaka kunishughulikia mimi, nendeni mkaanze kumshughulikia CAG aliyeleta hiyo ripoti kwenye umma. Si ni kweli? CAG amezungumza trilioni 3.9. Halafu na vyama vya siasa na wananchi na wenyewe mnakubali tu, tunashangilia tu. Tunashangilia kama zuzu tu. Ni aibu kubwa sana. Trilioni 3.9. Halafu huyu mtu bado yuko madarakani. Bado huyu mtu anapigiwa vigeregere. Unajua ni masiara makubwa sana. Nchi tungekuwa ni nchi serious ya wananchi ambao wako serious, deni la taifa hili lingeondoka na lisingekuwa na serikali hii isingekuwepo madarakani. Teni trilioni 107.7. Alafu Leo tena una propose trilioni 15 upokope, halafu bado tu mna masiala. Lakini basi tutafanyeje sasa? Kwa sababu ndio taifa letu. Yakija mambo makubwa linakuja lispini ni propaganda la kuondoa kwenye reli. Ikija mambo makubwa kabisa inaitwa dabi ya Simba na Yanga. Watu wote mnakimbilia kwenye Simba na Yanga. TUMELOGWA KWENYE UBONGO.